Nimerudi, nimerudi, e Mungu wangu. Kati ya wale kenda uliyeponya wengi, mimi nimerudi kushukuru ewe Mungu wangu. Kati ya wale 12, kati ya wale 100 uloponya, mimi nimerudi, mimi nimerudi, mimi nimerudi, mimi nimerudi. Kati ya wale uliowatendea, kati ya wale uliowavusha, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami, umetembea na mimi, nimerudi kusema asante Mungu wangu. Umekuwa na mimi, umekwenda na mimi mahali ambapo wengine hawawezi kwenda. Sasa nimerudi nikushukuru ewe Mungu wangu. Umekuwa nami, umetembea nami Bwana, nimerudi, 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 nimerudi. Umekuwa nami, umetembea nami Bwana, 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 nimerudi niseme sana, maana umekuwa nami Bwana, umetembea nami, nimerudi, nimerudi, nimerudi. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makuu, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia e Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makuu sana, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia e Bwana, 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 wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe, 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 ukila kitu kwangu wewe, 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 ukila kitu. Unaweza ukaimba na mimi maneno haya, wewe, kwa uaminifu kabisa, wewe, wewe, Bwana kwa uaminifu, wewe, wewe, wewe ukila kitu kwangu, ukila
Yakiri haya maneno ukiamini, wewe kiri maneno haya, mwambie Bwana,
wewe, wewe, wewe ukila kitu kwangu, ukila
yakiri maneno,
wewe, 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 aya, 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 wewe, wewe, wewe Bwana,
ukila kitu kwangu,
Kila kitu kwangu.
Yakiri maneno,
wewe,
mwambie kwa uaminifu, mwambie kwa uaminifu kabisa.
Kila kitu kwangu.
Wewe, wewe, wewe,
Wewe ni kila kitu, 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 wewe ni kila kitu.
Ninakuamini, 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 ninakuamini,
ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini, ninakuamini. Ukila kitu kwangu, ukila kitu kwangu, ukila kitu kwangu, ukila kitu kwangu, ninakuamini, ninakuamini Bwana,
ninakuamini, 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 ninakuamini.
Hamasia, Hamasia, Hamasia. Wewe ni kila kitu Bwana, wewe ni kila kitu, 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 wewe, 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 wewe ni kila kitu, wewe ni kila kitu Bwana. Tuende kwa nani? Tuende kwa nani? Kwako kuna maneno, maneno ya uzima, tumekuja kuyasikiliza. Tuende kwa nani? Tuende kwa nani? Tuende kwa nani? Tuende kwa nani? Kwako kuna maneno, kwako kuna maneno, kwako kuna maneno, maneno ya uzima, yaponyayo moyo, yaganganayo moyo. Kwako kuna maneno ya uzima, ya uzima. Baba, tuko hapa tunakutaka wewe na nguvu zako na mamlaka yako na uwezo wako. Tumekusanyika pamoja na hao wazee 24, tunaamini wako.
Hapa nao makerubi nao maserafi wako pamoja nasi, hawajatuacha. Wewe umewaachilia hao malaika zako wa ibada, wa ibada wako pamoja nasi. Tumekusanyika saa hii, tuko hapa ili tupate kukusikiliza wewe Bwana, wewe Bwana.
Natamani sana niwe kama Bwana, mtu mwema sana aliyeshika. Niwe pole, niache ya kale, nitazame mbele.
Nimevutiwa
Na historia yako, ewe Bwana wangu, ni wa ajabu. Kabla ulimwengu haujakuwako, ulikuwako miaka mingi konyu. Wewe umewahi kuishi na watu wenye tabia ngumu kama Farao.
Umeishi na watu wa kila aina, ni sifa yako
ewe Bwana.
Mwanadamu ni nani? Ni nani mwanadamu? Wewe umeishi na watu wakorofi, watu wakorofi, watu walioshindikana. Wewe umeishi nao, umeishi nao, umeishi nao. Ni kitu gani cha kukushinda? Ni jambo gani la kukushinda ambalo kwa mwanadamu limeshindikana, ambalo sasa limeshindikana, ambalo sasa limeshindikana? Ni jambo gani ambalo ni gumu kuliko maisha ambayo huko nyuma tumeyaishi, huko nyuma wameyaishi kizazi na kizazi? Ni jambo gani? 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 Ni jambo gani la kukushinda, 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 la kukushinda? Hakuna, hakuna, hakuna. Wewe ni Mungu usiyefananishwa, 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 usiyelinganishwa, usiyefananishwa. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe usiyefananishwa.
Walikufananisha na Musa, walikufananisha na Eliya, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Eliya.
Bwana yupo kama wewe, Bwana yupo kama wewe, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe. Yesu hayupo kama wewe, hayupo kama wewe.
Yeshu. Ah, ah, Yeshu. Ah, ah,
Darkness, my God, I see you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, right on the darkness. My God, there is no one like you, like you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, right on the darkness. There is you, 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 there is you. Uko peke yako, uko peke yako, uko peke yako. Wewe umejitenga, umeketi mahali pa juu, umeketi mahali pa juu, umeketi mahali pa juu, umejitenga, hustahili heshima na utukufu. Mbele ya kiti chako cha enzi, mataifa yote yatakusanyika mbele ya kiti cha baba yako Daudi pale Yerusalemu. Utakaposhuka, kila mmoja atapiga goti, kila ndimi zitakiri ya kwamba wewe ni mfalme, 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 King of the King, King of the King. Wewe peke yako, mfalme peke yako, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, usiyeshindwa, haujawahi kushindwa. Mauti na kaburi ulishavishinda. Ni jambo gani? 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 Jambo gani Bwana? Ni jambo gani? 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 Oh, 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 oh. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Oh, oh. Ukiona nashindwa kuomba, endelea kumwambia Bwana nisaidie. Oh, oh. Endelea, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie. Oh, oh. I'll make room for two, me and you, my Lord. You are the old man. You are the old. Oh, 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 oh. Endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana. Endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mimi siwezi neno lolote, siwezi neno lolote, siwezi neno lolote, siwezi neno lolote, siwezi neno lolote bila wewe, bila wewe mimi si kitu. Endelea kujihudhurisha mbele za Bwana, usogeze moyo wako mbele za Bwana, peleka moyo wako mbele za Bwana. Huo uchungu ndani ya nafsi, hayo maumivu uliyoyatunza kwa muda mrefu, huo uchungu ulioketi ndani ya nafsi, upate kukuachilia, upate kukuachilia, upate kukuachilia.
Upate kukuachilia katika moyo wako. Hapo ni mahali pekee pa kuliweka neno la Bwana, na ni mahali pa Bwana mwenye kuketi, si mahali pa kuketi uchungu, si mahali pa kuketi historia za maumivu. Hapo ni mahali pa kuliketisha neno la Bwana. Mwambie Bwana nisaidie, jiachilie mbele zake, jiachilie mbele zake, jiachilie mbele zake, jiachilie. Ukisikia kulia wewe lia, ukisikia kulia wewe lia. Machozi ni lugha ya watakatifu, machozi ni lugha ya watakatifu ambayo umwambia Bwana ya kwamba sina neno la kusema, bali machozi ndiyo yaseme. Hii ndiyo lugha, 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 hiyo ndiyo lugha. Jihudhurishe mbele za Bwana. Malaika za Bwana wako hapa, wako hapa. Ibada ni ya wewe na Mungu. Ibada si ya watu na Mungu. Ibada ni ya mtu na Mungu. Tafuta mahusiano binafsi, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Usichukulie kawaida, usichukulie kawaida. Ondoa ukawaida, ondoa roho ya mazoea. Mwambie Bwana, achilie moyo wa ibada, achilie moyo wa ibada, achilie moyo wa ibada, achilie moyo wa ibada, achilie moyo wa ibada. Tafuta shirika binafsi, mwambie Bwana, ninataka ushirika na wewe, ninataka ushirika na wewe, ninataka ushirika na wewe, ninataka ushirika na wewe. Ushirika binafsi, ushirika binafsi, ushirika binafsi, ushirika binafsi. Nikiomba niombe na wewe, niombe na wewe, nitembeapo na wewe. Ninataka ushirika binafsi. Satarabako, rindarabako rabasi, rikandarabako rabasi, rindarabako rabasi, rinrobosakarabako, rikandarabako rabasi, rimandara bakora basaya, rimandara bakora, rikokona basanda bakora, rimandara basaya, rimandara bakora, rikokona basanda, rabakoro bosi, rikorobosi, rikoroboshanda rabako, aya mandara bakoro bosi, risandara bakora basaya, rikoroboshanda rabako.
Yesu, nakuita Yesu, nakuita Yesu, nisaidie. Oh Yesu, nakuita Yesu, nakuita Yesu, unisaidie, maana sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe, wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe. Napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho, nipe na Roho, nipe na Roho,
Nipe na Roho, nipe na Roho, nipe na Roho Nipe na roho wako, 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 akae ndani yangu, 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 akae ndani yangu. Nipe na roho wako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, akae, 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 akae ndani yangu Bwana. Ora, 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 ora.
Nipe na roho wako, nipe na roho wako, nipe na roho wako Bwana, nipe na roho wako, nipe na roho wako, nipe na roho wako, nipe na roho wako, nipe na roho wako. Asi, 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 asi. Oh. Hey! Umeweka wimbo kinywani mwa Bwana, niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niimbe sifa zako.
Umeniumba ili
Nikuabudu
na kuabudu,
na kuabudu.
Imba wewe,
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu
Liza mawimbi, haufananishi na kitu
Haufananishwi na kitu kingine.
Mahali ulipo unapotusikiliza, nyanyua mikono yako kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, sante kwa fadhili zako, sante kwa neema yako, sante kwa ukuu wako. Neema yako ni kubwa, fadhili zako ni njema. Sante Bwana Yesu, maana umetutunza, umetukumbatia. Asante Mungu kwa siku nyingine ya upendeleo madhabahuni pako. Ninasogea kwako Mungu, ninakushukuru kwa wema wako kwenye maisha yangu. Fadhili zako ni mpya kila siku. Katika jina la Yesu ninajiungamanisha na neema yako ya siku ya leo. E Mungu, usinipite, zungumza na maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nikukaribisha tena. Sante waimbaji, sante kwa neema hiyo ambayo Mungu amewapa. Mungu aendelee kukubariki sana, aendelee kuwabariki sana watumishi wa Mungu hawa. Neema ya Mungu ni kubwa sana, na Mungu aendelee kuwatendea kwa kadiri ya utukufu wake. Haleluya. Tunaanza somo jingine siku ya leo, na nikukaribishe unayeungana na sisi. Tunaanza kipengele kipya, tutajifunza somo jipya. Tutajifunza somo jipya kwa hizi siku zilizobaki. Naamini Mungu atatupa mwendo mzuri. Usisahau msingi wetu unatoka kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tukimwangazia Eliya aliyeomba, kaomba tena, kaomba tena mpaka mara 7, mbingu zikafunguka. Na tunaona Eliya anatuonyesha namna ambavyo mbingu zilifunguka. Mbingu zilipofunguka, tunaona namna ambavyo anaona ishara baada ya mbingu kufunguka, wingu mfano wa ngumi ya mtu likitokea, alafu tunaona mvua ikinyesha. Na ninaamini Mungu mwaka huu amekusudia kwa ajili ya maisha ya mtu, mvua ya baraka inyeshe kwenye maisha ya mtu. Mimi naizungumza na wewe, naitwa Mwalimu Erasto. Kama ni mara yako ya kwanza kunisikiliza au kunitazama, naitwa Mwalimu Erasto Timothy, ni mwalimu wa neno la Mungu. Ninamshukuru sana Mungu ambaye ametupa neema na kibali siku ya leo kuiangazia maneno yake. Naamini uko tayari, umeshika kalamu na daftari kwa ajili ya kuandika kila ambacho Mungu amekiachilia ndani ya moyo wangu, na ninaamini kitakuwa ni cha baraka sana na kitakusaidia. Mwaka huu 2026 usiishe kama miaka mingine, ila uishe ukiwa umebeba kibali cha Mungu na umebeba neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Najua hapo wengi nimewaacha. Haleluya. Natamani tuangazie somo linalosema njia ambazo Mungu huzitumia kumfanikisha mtu. Njia ambazo Mungu huzitumia kumfanikisha mtu. Njia ambazo Mungu huzitumia kumfanikisha mtu. Tulikuwa tukiangalia somo linalosema siri za kimaombi zinazoweza kumsaidia mtu kuomba na kupata kila ambacho anakiomba kwa Mungu. Lakini leo natamani tuanze kuangazia hiki kipengele kipya. Hiki kipengele kipya tuna connect na lile somo ambalo tumejifunza. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia njia ambazo Mungu huzitumia kumfanikisha mtu. Na nina imani nikiuliza swali, ni wangapi ambao wanataka Mungu awafanikishe? Na imani watu wote tutanyosha mikono. Na imani watu wote tutanyosha mikono. Nina imani na hilo. Kila mmoja anataka kufanikiwa na anataka kufanikishwa na Mungu. Na anataka kufanikiwa kwa namna ambayo Mungu anaipenda na Mungu ataifurahia, si kwa namna nyingine ile. Kwa hiyo Mungu huwa na njia zake anazozitumia kumfanikisha mtu. Na tutaangalia kwenye maandiko, tutaangalia njia mbili kwa siku ya leo.
Tutaweka msingi, alafu tutaangalia njia mbili, tutaangalia muda ukiruhusu, tutaangalia njia tatu. Alafu tutaangalia tena kwenye kipindi kijacho njia zingine mpaka tutazimaliza angalau kwa sehemu zile ambazo Mungu atatupa neema na kibali ya kuziangalia. Tunaamini Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, sura ile ya kwanza na mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Timotheo anazungumza, ambaye ni mwanafunzi wa Paulo. Anazungumza, anaandika ujumbe huu. Ni Paulo anamwandikia Timotheo. Anamwandikia kijana wake. Anawakumbusha na anazungumza, anasema Kristo aliyetuita kwa mwito mkuu, si kwa mapenzi yetu sisi, ila ni kwa mapenzi yake. Kwa kama ametuita kwa mapenzi yake, manake ana kusudi na sisi. Mungu hajaja duniani kutuokoa tubaki kama tulivyo, ila amekuja kutuokoa duniani ili tufanane na yeye na tufanikiwe katika yeye. Kwa Mungu ana makusudi na maisha yetu. Mungu ana makusudi, na ndiyo maana kuna kitu Mungu amekiweka ndani ya maisha yetu kinachoitwa hatima, kinachoitwa maono. Wanyakyusa wanasema destiny, alafu Waingereza wanasema hatima. Kama Mungu ametuokoa na Mungu ametutenga, amekuja kutuokoa akatuita kwa mwito mkuu, maanake kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, na kuna mahali Mungu anatupeleka, na kuna mahali Mungu anataka kutufikisha. Sasa anatufikishaje huko ambako Mungu anatamani kutufikisha? Anatusogezaje huko ambako Mungu anatamani kutusogeza? Tunafikaje huko ambako Mungu anatamani tufike? Ukitaka kwenda mahali popote, unataka kutoka Dar es Salaam unataka kwenda Mbeya, kuna njia ambayo lazima uitumie kufika Mbeya. Utaamua utumie basi, utaamua utumie ndege, utaamua utumie usafiri wa private na njia zingine. Bahati mbaya hakuna treni, ungetumia SGR, ila ipo treni. Nimekumbuka treni ipo. Kwa unaweza ukaamua ukatumia treni, lakini huwezi kutumia meli kwa sababu hakuna njia ya meli. Kwa ziko njia ambazo Mungu huzitumia kumfanikisha mtu, au yako mambo ambayo Mungu huyatumia kumfanikisha mtu. Na lengo lake Mungu si yeye, ila ni lengo mwanadamu afanikiwe kwenye kila anachokifanya, kwenye biashara anayoifanya, kwenye kazi anayoifanya, kwenye ndoa yake, kwenye biashara yake, kwenye uchumi wake, shambani kwake, kwenye huduma yake. Ziko njia ambazo Mungu huzitumia kumfanikisha mtu. Na kila mmoja angetamani kufanikiwa, lakini ni lazima hizi kanuni au hizi njia zifanye kazi kwenye maisha ya mtu ili Mungu amfanikishe huyo mtu. Ni hatari sana kutamani kufanikiwa nje na uwepo wa Mungu. Ni hatari sana kutamani kufanikiwa nje na kusudi la Mungu. Au ni hatari sana kufanikiwa wakati Mungu hayupo. Jana nilizungumza kwa sehemu. Kuna watu ambao wakifanikiwa wanaweweseka. Kuna watu ambao wakifanikiwa akili zao hazitulii. Lakini ziko njia ambazo Mungu huamua kuzitumia kumfanikisha mtu. Na anapomfanikisha hamuondoi kwenye kusudi lake. Kusudi la Mungu linabaki.
Kwa hiyo mtu anafanikiwa na Mungu bado yupo. Mtu anafanikiwa na nguvu za Mungu bado zipo. Mtu anafanikiwa na moyo wa ibada bado upo. Mtu anafanikiwa na unyenyekevu bado upo. Mtu anafanikiwa na afya yake bado ni njema. Mtu anafanikiwa akili yake bado ni njema. Kwa ziko njia ambazo Mungu huzitumia kumfanikisha mtu kibiblia au kimaandiko. Timotheo anazungumza huu waraka unaoandikwa na Paulo kwa Timotheo. Anasema ambaye yeye alituita kwa mwito mkuu, ambaye akatuchagua kwa kusudi lake. Kwa kama liko kusudi la Mungu, maanake kiko kitu cha kimungu ndani yetu ambacho Mungu angetamani sana tufanikiwe. Naomba nikupe hii siri. Mungu anatamani sana tufanikiwe kuliko sisi tunavyotamani tufanikiwe. Mungu anatamani sana tufanikishe pengine kuliko sisi tunavyotamani kufanikiwa. Kwa usije ukajiona una haraka sana kumzidi Mungu. Usije ukajiona una spidi kubwa sana kumzidi Mungu. Ziko njia ambazo Mungu huzitumia kumfanikisha mtu. Ziko hizo njia. Na ningetamani tuingie kwenye maandiko tuangalie. Manake tunataka tufanikiwe, lakini kusudi la Mungu pia libaki kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza ambalo Mungu hulitumia, na natamani hapa nizungumze vyema sana, sitaki kukimbia. Nasikia ndani yangu kuzungumza kwa upana sana. Mungu hutumia kanuni ya kwanza au njia ya kwanza kumfanikisha mtu. Mungu humtumia mtu kumfanikisha mtu. Na ninaongea lugha nyepesi sana ili upate kunielewa. Mungu humtumia mtu kumfanikisha mtu. Mungu anafanya kazi na wanadamu. Mungu alipotaka kuliondoa taifa la Israeli kwenye utumwa, alimtumia Musa. Kwa pamoja na kwamba Mungu anashuka ili akae katikati ya wanadamu na atende kazi katikati ya wanadamu, alimuhitaji Musa ambaye ni mwanadamu anayeshikika, anayeonekana, ili aweze kufanya kazi. Mungu huwa anawatumia watu ambao sisi tunawaona ni wa kawaida sana sana sana. Na ndio maana hata Musa alipokuwa anaingia kwa Farao, Farao akimtazama anasema, huyu Musa si aliondoka hapa ameua, si aliondoka hapa amepiga watu. Huyu Musa yani ni kama mdhambi mdhambi hivi, si aliua. Huyu Musa mbona kama aliondoka hapa ana kesi mbaya. Alafu ndio Mungu anamtumia. Wale ambao hatuwafikirii wala kuwatazamia ndio Mungu anawatumia. Wale ambao tumewakatia tamaa ndio Mungu anawatumia. Mtu mmoja akasema hivi, wakati mwingine baraka yako, muujiza wako unaweza ukaja kwenye kifungashio ambacho ukipendi, lakini ndio muujiza wako. Yaani anaweza akatokea mtu ambaye ndiye amebeba muujiza wako, lakini ukimtazama hivi unasema hapana. Na ndio maana watu wengi huwa tunawapa heshima kwa sababu ya walivyovaa, wanavyoonekana, wanavyotusalimia. Shalom, shalom, tunawapa heshima. Lakini kuna watu wengine wanakuja kwa namna ya kawaida, na ndio maana iliwasumbua sana Yesu kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe, alafu anawaambia ndiye mkombozi wa ulimwengu. Kwa sababu ni kawaida ya mwanadamu kuangalia msaada wa kimungu au kuangalia utendaji wa Mungu kwa mazingira fulani. Ni kawaida ya mwanadamu.
Kwa kuna watu wengi sana wamekuja kwenye maisha yetu na tumewachukulia poa na wameondoka na vitu vya kimungu na vitu vya kimaisha vya kwetu. Wakati mwingine mpaka leo tunajuta. Na kuna watu wengine tumewapa heshima hata wasiostahili. Na kuna watu tumewanyima heshima wanaostahili kwa sababu ya walivyokuja. Kwa sababu ya walivyokuja. Tumewanyima ile heshima. Tumewanyima ile heshima. Tumewanyima ile heshima. Ngoja nikupe huu ushuhuda. Dada mmoja nilikuwa nasafiri naelekea Iringa. Natokea Mbeya naelekea Iringa. Wakati naelekea Iringa nikawa nimekaa kwenye siti moja, alafu nikawa nimekaa dirishani. Nikawa nimekaa na mtu mmoja ambaye alikuwa anashukia. Actually nilikuwa naelekea Dodoma. Lakini nilipofika Iringa kuna mtu mwingine alikuwa anapanda kwenye ile siti tulikuwa tumekaa wawili. Kwa yule mwenzangu ambaye tulikuwa tumekaa naye kwenye siti alikuwa anashukia Kihesa. Wakati tumefika Kihesa akawa ameshuka yule abiria mwenzangu. Alafu akapanda dada mmoja ambaye yule dada tulikuwa tumekaa naye nilimkuta kwenye siti. Ni kweli alikuwa amekata siti ya dirishani. Ya mimi nimekata siti ya kwenye corridor. Nikamwambia mimi nakaa hapa, akaniambia mimi sitaki kukaa dirishani, nilikata tu lakini sitaki kukaa dirishani kwa sababu nashuka, sitaki kukusumbua. Kwa nikawa nimechukua begi langu na mizigo yangu mingine nikaiweka, nikawa nimerelax, nikakaa dirishani. Alafu akaingia dada mmoja. Huyo dada alikuwa, nafikiri unanielewa, alikuwa ni ameingia yule dada, mimi nimekaa kule dirishani kwa sababu yule dada aliyeshuka ameniacha pale dirishani. Alipoingia, sentensi yake ya kwanza ilikuwa ni matusi ambayo nisingetaka kuyasema hapa. Ananilalamikia, ananitukana kwa nini nimekaa kwenye siti yake. Kuna siti hapa iko wazi, hajauliza ni ya nani. Na kwa sababu ameingia, ndio amefika tu akaanza hivyo. Akamuita konda. Konda unadharau, watu wamekaa kwenye siti yangu. Akatoa pale matusi na maneno mabaya sana. Abiria, unajua kawaida ya abiria. Kanasema usinyanyuke, usinyanyuke, achana naye, tumwangalie ataishia wapi. Nikamwona nikasimama. Nikakaa kwenye ile siti ambayo ilikuwa ni ya kwangu. Sio kwamba nilikuwa nimekataa kusimama. Ila tu alipoingia approach ya kwanza, akaona ni kama vile kuna mtu amekaa, alafu konda yani ni kama kuna mchezo tumemchezea. Hakuuliza, hakutaka kujua, akafika tu akaanza matusi. Mimi siwezi kukaa sehemu nyingine tofauti na dirishani. Tukamwambia kwani umeniambia ninyenyuke, nimekataa. Mimi sitaki maelezo bwana. Akawa anaongea maneno mazito. Watu wazima wakawa wanaingilia pale, wanasema binti, kwani unazungumza maneno ya hivi? Nikasimama, afu nikahama kwenye ile siti. Nikakaa kwenye siti ambayo nilipaswa kukaa, nikahamisha mizigo yangu nikakaa. Bahati mbaya yule dada kuna kitu alikuwa anapitia kuhusiana na afya yake. Nakumbuka alikuwa ni mjamzito. Tumetembea kidogo tu kutoka pale Iringa mjini, Kihesa pale, kidogo tu, kilomita chache. Kuna mtu akawa amempigia simu. Baada ya kumpigia simu yule mtu akapokea simu. Nikawa nasikia yale mazungumzo. Unajua unaweza kusikia mazungumzo hata kama mtu hajaweka loudspeaker. Akiongea unajua kuna kitu fulani walikuwa wanaongea. Kwa nikasikia kile kitu. Alafu nikatega sikio kusikiliza nini wanaongea. Kwa sababu ni kitu ambacho ninakifahamu. Alafu wakiwa wanaongea, yani nikaona kabisa wanakoelekea. Nikasikiliza kwa makini. Alafu sentensi ya mwisho ya yule dada akawa anasema nini, nimetembea sijapata msaada, sijui nimeambiwaje. Yaani ni kama amefika kwenye kiwango ambacho anataka kukata tamaa. Alafu bahati mbaya au bahati nzuri, mimi ninafahamu suluhisho la kile kitu. Ninafahamu wapi anaweza akapata tiba ya lile jambo. Ninafahamu suluhisho sio kukata tamaa, yako matibabu ya kile kitu. Wakati Wakati tumeendelea na safari, sikutaka kumwongelesha. Kuna rafiki yangu akawa amenipigia simu, ambaye rafiki yangu aliponipigia simu akawa ananielezea kitu kama cha yule dada ambaye nilikuwa nimekaa naye kwenye siti. Naye anapitia changamoto ile ile, naye alikuwa ni mjamzito. Wakati nazungumza naye na ninaongea naye, tunashauriana pale, tunashauriana, tunapeana ushauri. Yule dada akawa anasikiliza. Akagundua ile shida ambayo anapitia yeye ni sawasawa na shida ya yule mtu ambaye naongea naye kwenye simu. Kwa tukawa tumeongea, nikawa nashangaa wakati naendelea kuongea, yule dada amebadilisha hata mwonekano wake, amekuwa mpole. Anasikiliza namna nashauriana na yule dada, namna ambavyo nazungumza na yule dada. Namwambia, namshauri, namwambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Alafu nilipokata simu akaamua kunisalimia vizuri. Tena muda huu ananipa na shikamo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nikamshangaa sana Mungu. Akanisalimia, alafu baadaye akaniambia samahani kaka. Samahani kaka. Sasa hivi kumebadilika kule kufokewa, sasa hivi limekuwa ni neno samahani. Akaniambia samahani, tunaweza tukaongea. Nikamwambia hamna shida. Akanielezea, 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 akanielezea. Alafu nikamshauri, nikamwambia kuna mtu fulani utaonana naye, ni mtaalamu kwenye hilo eneo, atakusaidia wala usiwe na shaka. Yule dada aliniheshimu sana. Nikaja kugundua kitu kimoja. Kuna watu wengi sana tunawanyima heshima kwa sababu ya namna walivyokuja. Sasa ngoja turudi kibibilia. Mungu anapoyaweka maono ndani ya mtu, anamwandalia mtu na mtu ambaye atamsaidia kutimiza yale maono ambayo yako ndani yake. Anaweza akaja kwa namna ambayo sisi hatuifurahii. Anaweza akaja kwa namna ambayo sisi hatuitegemei, lakini ndiye Mungu kamleta kumsaidia mtu. Kitabu kile cha Samuel wa kwanza sura ile ya 20 mstari wa 16 na 17, tunaona namna ambavyo Mungu alimuinulia Daudi mtu anaitwa Jonathan. Wakati ambapo Sauli na majeshi yake amesimama kwa namna ambayo anataka kumwangamiza Daudi, Mungu akamuinulia Daudi mtu anaitwa Jonathan. Jonathan ambaye ni mtoto wa Sauli ndiye Mungu aliyemuinulia. Ngoja nikushangaze. Mungu anaweza akamuinua mtu kutoka upande wa adui kwa ajili yako, na usishangae. Kama vile ambavyo Sauli alisimama kama adui wa Daudi, lakini bado Mungu akamuinulia Yonathani katikati ya magumu. Mungu akamuinulia mtu ambaye alifanyika kuwa rafiki yake. Na mimi ninakuombea Mungu tu asije akakuinulia tu mtu, akuinulie mtu ambaye atafanyika kama divine connection, mtu ambaye atafanyika kama rafiki wa kiungu. Kuna marafiki na kuna rafiki wa kiungu. Kwa hiyo kuna marafiki ambao ni wa kawaida na kuna marafiki wa kiungu. Marafiki wa kawaida ni marafiki ambao wanakuwa na sisi kwenye nyakati fulani tu, alafu na nyakati ngumu hawawezi kusimama na sisi. Lakini watu ambao Mungu anatuletea marafiki, na nipende kutumia neno marafiki, watu ambao Mungu anatuletea kama marafiki wa kiungu, mara nyingi Mungu huwa anawabebesha mioyo ya tofauti, mioyo ambayo anaweza akasimama na mtu hata kama watu wengine wote hawezi kusimama na wewe, huyo mtu anaweza akasimama na wewe. Tunawaita marafiki wa kiungu. Na hakika kabisa Yonathani ni Mungu alimuinua kama rafiki wa kiungu kwa ajili ya Daudi. Ni Mungu alimuinua wakati ambapo Sauli na jeshi lake Daudi hana msaada mwingine, Mungu akamuinulia Yonathani ili kile kitu cha kimungu kisikufe ndani yake, kile kitu cha kimungu kisife, kiendelee kuishi. Na mimi na uhakika kabisa 2026 Mungu akakuinulie mtu ambaye ni rafiki wa kiungu, atakayeweza kusimama na wewe kwenye nyakati zote, atakayeweza kusimama na wewe kama bega lako la kuegemea wakati ambapo huoni bega jingine, atakayesimama na wewe kama daraja la kukuvusha wakati unaona misaada yote na watu wote wamekukimbia, yeye asimame na wewe kukusaidia. Mungu akuinulie mtu, na si mtu tu wa kawaida, lakini mtu ambaye amebeba kitu cha kimungu ndani yake, mtu ambaye atakubeba kwenye maombi na si mtu atakayekusengenya, mtu ambaye atakubeba kwenye maombi na si mtu ambaye akienda kwenye maombi ni kulalamika kwa ajili yako, mtu ambaye atakuona si mzigo. Ngoja tuingie kwenye maandiko tuangalie mfano. Tumeangalia kitabu cha Samueli na nilisema hapa nitasimama ili niweke msingi mzuri. Kitabu kile cha Kutoka 18. Kutoka 18 ule mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi. Kutoka 18 mstari wa 19. Sikiza sana neno langu, nitakupa shauri, na Mungu awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Hapa ni mzee Yethro anasimama na Musa. Wakati ambapo Musa ameonekana kila jambo anataka kuliamua yeye, mzee Yethro akasimama kumshauri vyema, akamwambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nina uhakika kabisa na ni maombi yangu, Mungu atakuinulia mtu atakayekushauri kitu chema na si kitu kibaya. Atakayekushauri utakapoonekana kuna mahali unateseka, atakwambia fanya kwa namna hii. Hawa watu wapo na Mungu akusaidie kuwainua na kuwaleta kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Kutoka 17 hapo hapo mstari wa 12. Kutoka 17 mstari wa 12. Kutoka 17 mstari wa 12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Wako vitani hapa. Mikono ya Musa ananyenyua hivi, mizito. Mizito sana. Mikono ya Musa ni mizito. Mizito sana. Lakini wapo katikati ya uwanja wa vita. Na siri ya ushindi ipo kwenye mikono ya Musa. Amenyenyua, amechoka. Amenyenyua, amefika mahali ambapo amechoka. Alafu angalia kitu cha ajabu. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Baada ya kulikalia, Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Ngoja nizungumze neno hili. Huri na Haruni, wakati ambapo Musa mikono yake akinyanyua ndio ushindi wa vita, akishusha vita imeshinda. Kwa ilikuwa ni lazima Musa mikono yake inyenyuliwe. Amenyanyua mtumishi wa Mungu, amefika mahali mikono imechoka. Hivi unajuaga kuna mahali watu tunafika tunachoka. Unaombea jambo, unafika mahali unachoka. Unafanya jambo, unafika mahali unachoka. Unasogeza ajenda, unafika mahali unachoka. Kuna majaribu unapitia, unafika mahali unachoka. Lakini Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Atakuinulia kina Haruni na kina Huri, watakaosimama upande huu na watakaosimama upande huu, watakaokuambia hauchoki, sisi tuko pamoja na wewe. Watakaokuambia sawa, mikono yako ni mizito, umechoka, lakini sisi hatujachoka, tutasimama na wewe mpaka tunahakikisha hii vita unashinda. Tutasimama na wewe mpaka tunahakikisha tumeona ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Na mimi ni maombi yangu, Mungu akusaidie, akupe kina Haruni, akupe kina Huri watakaosimama na wewe wakati mikono yako imechoka, wakusaidie wakati mikono yako inaonekana ni mizito, wakati kinywa chako kimechoka kuongea, wao wanene mbele za Bwana kwa niaba yako. Na Mungu anao hao watu na anawatumia, anawaleta kwenye maisha yako. Musa alikuwa amechoka, angekuwa peke yake angechoka, vita ingeishia pale, wangepigwa. Lakini Mungu akamletea watu wakasimama naye, wakamsaidia, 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 wakamsaidia. Na mimi nina imani kuna mtu Mungu anaenda kumuinulia watu watakaomsaidia kunyanyuka kwenye eneo fulani ambalo anaona peke yake hawezi. Mungu akupe watu ambao ni sahihi, akupe watu ambao hawatafanyika kuwa mzigo, watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo 39, Mwanzo 39, Mwanzo 39, ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mungu linasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao. Wote tunafahamu hii habari. Wakati ambapo nyumbani kwao Musa, nyumbani kwao Yusufu wameifukuza neema, kuna mtu mwingine akaiona neema, anaitwa Potifa. Hebu jiulize. Jiulize. Hivi unajua kuna wakati Mungu anaweza akakuinulia mtu ambaye wengine hawajaona kile kitu ulichobeba, alafu yeye Mungu akampa neema akakiona kile kitu ulichobeba. Wakati unaingia kwenye ofisi fulani, wengine hawakuona ile neema ulio nayo, alafu Mungu akamuinua tu mtu fulani akaionyesha ile neema uliyobeba. Yusufu aliondoka nyumbani kwao kama mkimbizi, amefukuzwa, ni mtumwa. Alipofika nyumbani kwa Potifa, ni kweli ni mtumwa, lakini ni mtumwa aliyebeba neema ya Mungu. Ni mtumwa aliyebeba kitu cha kimungu. Alipofika nyumbani kwa Potifa, maandiko yanasema hivi, kila jambo alilolifanya Yusufu lilifanikiwa mikononi mwake. Kwa watu waliona, ukimwambia Yusufu nenda kasimamie mifugo, unaona mifugo ikifanikiwa na ikinawiri. Ukimwambia Yusufu nenda kasimamia ujenzi, unaona ujenzi ukienda vizuri. Ukimwambia Yusufu fanya jambo fulani, unaona likifanikiwa. Na watu huwa wana notice wakiona kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, Mungu naomba unisaidie, unitumie watu watakaofanyika msaada kwenye maisha yangu, wanisaidie kukitimiza kile kitu nilichokibeba, lile kusudi nililolibeba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Isaya 43, kitabu kile cha Isaya 43, Isaya 43, ule mstari wa pili na ule wa nne. Maandiko yanasema hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe, katika mito haitakugharikisha. Maanake anazungumza upitapo, maanake ni lazima tu kuna kwenye maisha na kwenye maisha haya ya duniani kuna mahali tutapita panaitwa mito mingi, kwenye maji mengi panaitwa kwenye maji mengi. Nitakuwa pamoja nawe na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea. Kwa kuna mahali utapita ni kwenye moto, lakini Mungu anasema hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Kwa nini? Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Analiambia taifa la Israeli kwamba ameandaa mataifa mengine kwa ajili ya Israeli. Mungu huwa anaandaaga watu kwa ajili yetu. Na nina uhakika 2026 Mungu akuandalie mtu kwa ajili yako, utarudi na ushuhuda. Mstari wa 4 anasema hivi, Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Anasemaje? Nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa kuna watu Mungu anawaandaa kwa ajili yangu mimi na wewe. Sasa kuwajua na kuwatambua. Maana watu wengi sana wanakuja na sura ya kondoo, lakini wamevaa ndani ni mbwa mwitu. Wakija shalom ni nyingi, lakini wamebeba vitu vya mbwa mwitu ndani yake. Mungu akusaidie uwafahamu watu ambao ni sahihi na wasio sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwenye maandiko namna ambavyo Mungu anawatumia watu wengine kufanikisha maisha ya watu wengine. Kuna nyakati Mungu anaweza akaleta watu wa kipindi kifupi, wa muda mrefu, na wengine tu kwa ajili ya jambo fulani, akimaliza hayupo tena. Lakini kuna watu wengine Mungu atawaleta, watakuwepo na wewe maisha yote. Atawaleta wa namna hiyo. Kwa kuna vipindi unaweza ukapita, alafu kashangaa Mungu amemuinua mtu tu, hata umfahamu, akasimama kwa ajili yako, akasimama kwa ajili ya maisha yako, akasimama kwa ajili ya hatima yako, akasimama kukubeba kwenye maombi, akasimama kukutia moyo, akasimama kukwambia inuka, songa mbele, usiishie hapa. Akasimama kukwambia haijaisha mpaka imeisha. Akasimama kukwambia Mungu hajakukatia tamaa, kwa hiyo usijikatie tamaa. Akasimama kukwambia Mungu ana mpango na wewe. Akasimama kukwambia Mungu anakuwazia mema. Akasimama kukwambia Mungu bado ana mpango na wewe. Akakwambia njia ni hii tuiendee. Akakwambia tunaenda hivi, tunaenda hivi. Hao ni watu wa Mungu ambao Mungu anawainua kwenye maisha yako. Na ninamwomba sana Mungu akusaidie kwenye hilo eneo, akuinulie mtu ambaye atasimama na wewe. Njia ya pili, Mungu hutumia upendeleo wa kimungu. Mungu hutumia upendeleo wa kimungu, au kwa Kiswahili tunasema divine favor. Divine favor. Divine favor. Kama unasikiaga kuna watu ambao wamependelewa, yani unashangaa tu, hivi imekuwaje? Hivi imekuwaje? Unashangaa tu, yani imekuwaje? Imekuwaje? Unaona kabisa ni nafasi ya upendeleo ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya huyo mtu. Na ukiangalia kwa namna ya kawaida hauoni sababu. Yaani hauoni kwa nini huyu mtu amefanyiwa hiki kitu. Hivi unajua kuna baraka huwa zinatokea kwenye maisha ya watu, tunabaki tunashangaa, huyu naye. Ila ni kwa sababu Mungu ameachilia neema ya upendeleo kwa huyo mtu. Kwa kuna wakati Mungu akitaka kumfanikisha mtu, anaamua tu kuachilia neema ya upendeleo kwa ajili ya huyo mtu. Unashangaa tu neema, kibali. Wakati ule kwenye kitabu kile cha Luka, sura ile ya kwanza mstari wa 28 mpaka 30. Kitabu cha Luka. Angalia kitabu kile cha Luka. Luka anazungumza neno moja sana hapo. Sikiliza Luka anavyoandika, anasema, daktari huyo anatuandikia, anasema hivi: akaingia nyumbani kwake, huyu ni malaika, akasema, salamu uliyepewa neema. Kumbe neema watu huwa wanafanya nini? Wanapewa. Neema huwa watu wanapewa. Nani anawapa? Mungu ndiye anayewapa neema. Haleluya. Haleluya. Anasema 28, anasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno hayo, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Kwa lugha nyingine anamwambia, ndiyo Yesu anazaliwa kwenye tumbo lako. Wako watu wengi sana wenye matumbo, lakini wewe umepata neema. Wako watu wengi sana, pengine mabikira walikuwepo wengi, sio Mariamu tu, pengine walikuwepo wengi. Kwa nini awe ni Mariamu? Malaika akamwambia kabisa, Mariamu, usije ukajivuna, ni wewe umepata neema, Yesu azaliwe nyumbani kwako. Na kuna mambo mengi sana, na tutaomba hapa Mungu aachilie neema ya ajabu kwenye maisha yetu. Aachilie neema ya ajabu kwenye maisha yetu. Aachilie neema ya ajabu kwenye maisha yetu. Kwa wakati mwingine Mungu huwa anatumia neema ya ajabu au upendeleo wa kimungu kumfanikisha mtu. Na ndio maana ukiangalia utaona Mungu huwa hawatumii watu ambao wana vigezo vyote, ila huwatumia watu wasiokuwa na vigezo na kuwapa vigezo ili wamiti kwenye zile standardi zake. Mara nyingi ukiwaangalia watu ambao Mungu ameachilia neema kwao, unaona hawakustahili, hawakufaa. Wakati ule kitabu cha Samueli 16 wa kwanza 16, wakati ule Daudi anaenda kupakwa mafuta, hata nabii mwenyewe alipoenda aliwaangalia wengine, hakukaangalia ka Daudi. Akaangalia mwonekano kina Eliabu, akaona wafaa sana. Akiangalia mwili ulivyojazana, akaona hili kweli linafaa kuwa lifalme. Lakini kalikuwepo ka mtu ka Daudi, sura ya upole, kanyenyekevu, ambako kalipata neema machoni pa Bwana. Daudi alipata kibali miongoni mwa watu wengi. Daudi akapata kibali. Na mimi ninakuombea kwa Mungu, Mungu akusaidie hata mambo ambayo hauna sifa, Mungu akusaidie, neema yake ipite pamoja na wewe. Neema yake ipite pamoja nawe. Yale mambo ambayo hukustahili, Mungu akustahilishe. Vile vitu ambavyo hukustahili, kuna jambo umeliomba kwa kweli, kwa kweli Mungu akiangalia vigezo vyake anaona haustahili. Mungu akustahilishe. Mungu akustahilishe. Mungu akustahilishe. Mungu akupe neema ya upendeleo. Hilo jambo likatendeke kwenye maisha yako. Hilo jambo likafanyike kwenye maisha yako. Kama vile ambavyo wengine hawakuiona neema juu ya Daudi, lakini Mungu aliona neema juu yake. Aliona kibali juu yake. Akaamua kumfanikisha kupitia hicho. Na mara nyingi Mungu anapoifunua neema, mahali palipo na neema huwa panavutia jicho la watu kutazama. Kwa neema ya Mungu ikifunuliwa, kibali cha Mungu kikifunuliwa, macho ya watu yanafunguliwa, yanaanza kutazama ile neema. Ngoja nikwambie hiki kitu na tutaenda kuomba. Unaweza ukawa umebeba neema, lakini ile neema watu hawaioni. Inabidi umuombe Mungu. Alihitajika Mungu kuingilia kati ili kwenye ukoo wa mzee, kwenye mkoo wa mzee Yese aonekane Daudi aliyebeba neema. Miongoni mwa ndugu wengi waliokuwepo, kaka zake walikuwepo, yeye alikuwa ni mdogo kati yao. Neema ionekane kwa mdogo, ipite kwa mkubwa mpaka kwa mdogo. Alihitajika Mungu kuingilia kati. Na kuna nyakati nyingi watu wamebeba neema, lakini ile neema watu hawezi kuiona. Taenda kuomba ile neema Mungu aifunue. Neema ile Mungu aifunue. Kitabu kile cha Tito 2:11 anasema, maana neema iokoayo wanadamu imefunuliwa. Pale anamzungumza neema ambaye ni Kristo. Lakini nini ambacho nataka kukiona? Kumbe neema inaweza ikafichwa. Neema inaweza ikawa iko mahali watu hawaioni. Kwa Tito anamzungumzia Kristo kwamba amefunuliwa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wameiona hiyo neema. Kwa lugha nyingine, neema inaweza ikawepo na watu wasiione.
Unaweza ukawa umebeba kibali na watu hawakioni kibali. Mungu akusaidie na Mungu akutetee. Watu waione hiyo neema uliyobeba. Watu waone kipawa ulichobeba. Watu waone kitu ambacho Mungu amekubebesha. Ni maombi yangu kwa Bwana, Mungu akusaidie wengine waione neema uliyobeba. Neema uliyobeba ifanye wengine wakutafute hata kama unachunga kondoo. Neema uliyobeba ifanye wengine waione hata kama umesahaulika kwenye ibada. Kama familia ya Mzee Yese wanafanya ibada, baadaye ndo wanakumbuka ka Daudi hakapo kwenye ibada, lakini kamebeba neema, lakini amesahaulika. Amebeba neema lakini yupo anachunga kondoo, lakini amebeba neema ya Mungu. Amebeba neema ya Mungu kwenye ibada, hajaitwa, lakini ana neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikutafute mahali ulipo, iwafanye watu wakae vikao kwa ajili yako, iwafanye watu waitishe kikao kwa ajili yako, mahali ambapo watu watakaa watasahau kwamba yuko Daudi. Mungu awakumbushe kwenye mioyo yao ya kwamba yuko Daudi, amebeba neema ya Mungu, amebeba kitu cha kimungu, wamtafute. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neema ya Mungu inaweza ikawafanya watu wakaitisha kikao kwa ajili yako. Na mimi ninamwombea mtu mmoja aliyebeba neema ya Mungu. Neema ya Mungu imtembelee. Neema ya Mungu imtembelee. Ifanye watu waanze kukaa vikao. Ifanye watu waanze kuitana. Watu waanze kusonteana kidole, waseme amebeba neema. Kama vile malaika alivyoingia nyumbani kwa Mariamu akasema, salamu uliyejaa neema, uliyejaa neema. Mungu akawaagiza malaika wakutembelee nyumbani kwako, waifunue ile neema uliyobeba. Neema iliyofichwa ikafunuliwe. Na Januari hii ni maombi yangu, Mungu aifunue ile neema uliyobeba, aifunue neema kazini, aifunue neema eneo lako la biashara, akusaidie namna fulani ambayo neema hiyo itaonekana, na hicho kibali ambacho umekibeba ndani yako wengine pia wakione, wengine pia wakione, wakione hicho kitu ulichobeba. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu mara nyingi humtumia mtu ambaye ameonekana kusahaulika, lakini amebeba neema yake. Kwa Mungu anaitumia neema ambayo mtu ameibeba ili kumfanikisha mtu, kwa sababu anajua kuna mahali kabisa. Kwa lugha nyingine, Daudi asingeenda hata kule vitani wanakopigana, ila ni kwa sababu alikuwa amebeba neema. Kuna maeneo mengi hatuwezi kuingia mpaka ile neema tuliyobeba imefunuliwa. Kwa ili tufanikiwe na kufanikisha mambo fulani, lazima ile neema tuliyo nayo ionekane kwa watu wengine. Wakiiona neema, maandiko yanasema hivi, walipoiona neema aliyopewa walimpa mkono wa shirika. Kwa kuna mahali pengi watu lazima waone neema ili waachilie mkono wa shirika. Kama hawajaona neema, mkono wa shirika hawezi kukupa. Hawezi kukupa mkono wa shirika. Kwa kuna mahali pengi sana tulipaswa tupewe mkono wa shirika. Uliingia ofisini wakakukataa. Ulibisha mlango wakakukataa. Uliomba jambo fulani likakataliwa. Mungu na akusaidie, aifunue hiyo neema, watu waione neema, wakupe mkono wa shirika. Watu waone ulichobeba, wanyooshe mkono wa shirika. Wakikupa mkono wa shirika, ndio umeanza kufanikiwa hivyo. Wakikupa mkono wa shirika, wanakutambulisha mahali ambapo jana uliingia wakagoma kukutambua. Kwa neema aliyokuwa nayo Daudi, wakati anakataliwa, wakati anasahaulika, ilipomtambulisha akaingia kwenye ibada ambayo hakuitwa. Ni kwa sababu ya neema ndio maana Daudi aliitwa. Ibada ilikuwa inaendelea, wanaendelea kutoa sadaka, ibada inaendelea, ibada inaendelea. Kajamaa kapo kanachunga kondoo, ila ibada inaendelea. Ila neema ya Mungu ilivyoamua kuzungumza, Jamaa ambaye hakustahili kuingia kwenye ibada anaitwa kwenye ibada. Unaona kitu cha neema na kibali kinavyofanya kazi. Na mimi ninakuombea Mungu akusaidie hiyo neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako, watu wengine pia waione na waweze kukushika mkono wa shirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Mungu. Jesus.
Neema ya Mungu ni kubwa mno,
Ni kubwa mno,
inauisha
inauisha
roho yangu, ninakusifu na kuabudu na kuinulia mikono yangu. Neema ya Mungu ni kubwa mno,
inauisha
inauisha
roho yangu,
roho yangu.
ninakusifu na kushukuru
Ninakusifu na kuabudu,
na kuinulia mikono yangu juu.
kuinulia mikono.
Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mtu ambaye Mungu umempa neema na kibali cha kuungana nasi kwenye ibada hii. Ninamsogeza kwako Bwana. Tumejifunza kwa habari ya watu na kwa habari ya neema ya upendeleo. Nami Mungu ninamsogeza mtumishi wako huyu ambaye amepata neema na kibali cha kusikiliza maneno yako kwake. E Mungu, neno lako umelikusudia kwenye maisha yako. Umekusudia neno lako liende kwenye maisha yake. Na liko jambo ambalo Mungu umelikusudia kwa ajili ya watu ambao Mungu unatamani kuwainua kwenye maisha yetu kwa mwaka 2026. Yamkini amekuwa akiomba sana, akimsihi Mungu sana kwa habari ya Mungu kumuinulia watu ambao watasimama naye kwenye maisha, watasimama naye kwenye maono yake, watasimama naye kwenye kila ambacho Mungu umekikusudia kwa ajili ya maisha yao. Yamkini Bwana majira haya wanatafuta mtu ambaye anaweza akasimama kuwasogeza kwenye hatima, anaweza akasimama kama mtu ambaye anaweza akawapa mkono wa shirika wa wao kusogea mbele. Nami Mungu ninamsogeza kwako kwa maombi, ninamsogeza kwako kwa maombi. E Mungu, msaidie, umuinulie mtu ambaye atasimama naye kwa ajili ya kila ambacho amekibeba. Umsaidie kumuinulia mtu ambaye atasimama naye kwa ajili ya kitu cha kimungu kilichoko ndani yake. Mungu, wewe ni mwema na mwaminifu. Haujamuita mtu kutembea peke yake, umemuita mtu kutembea na watu. Na watu Bwana ni wa kwako. Wakati Mungu unawainua watu wa kwako, Ibilisi naye anajipenyeza kuinua watu wa kwake. Na kuna watu wengine tumewapokea kwenye maisha yetu na wamekuwa ni mzigo mkubwa, wamekuwa ni mzigo mkubwa, wamekuwa ni maumivu makubwa. He Mungu, ninaomba neema yako ijifunue kwetu. Ninaomba mkono wako uonekane kwetu Bwana. Mwonekanie ndugu huyo, mwonekanie mama huyo, mwonekanie baba huyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Bwana neema yako ionekane. Ninaomba Bwana nguvu zako zionekane. Ninaomba Bwana fadhili zako zionekane. Nami Mungu ninamwombea watu ambao wameingia kwenye maisha yake na wana mpango wa adui, hawajabeba mpango wako. Mungu kawaondoe kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Mungu, mletee watu ambao umewakusudia wewe, watu ambao watasimama kama business partner, watu ambao watasimama wa msaada kwenye maisha yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe uliyemuinulia Daudi, Ukamwinua Yonathani kwenye mazingira yaliyokuwa magumu, ukamwinua Yonathani. Nami Mungu ninamwombea anayenisikiliza na anayenitazama, Yonathani wake akainuliwa kwenye majira haya. Wewe Mungu uliyemwinulia Musa, ukamwinulia Haruni na Huri, nami Mungu ninamwombea mtu wako, ukamwinulia Haruni wake atakayesimama kuinyanyua mikono yake, atakayemwegemeza asije akachoka na kulala, asije akazimia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawasogeza kwako watumishi wako ambao Bwana kuna mahali wamefika hawaioni neema yako ikijifunua. Nami Mungu ninawaombea neema yako ijifunue kwenye maisha yao, neema yako ijifunue kwenye maisha yao, kibali chako Bwana kikaonekane kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea kibali cha Bwana kwenye maisha yako. Ninakuombea kibali cha Bwana kwenye maisha yako. Ninakuombea kibali cha Bwana kwenye biashara yako. Ninakuombea kibali cha Bwana kwenye kazi yako. Ninakuombea neema ya upendeleo, upendeleo wa kimungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Mungu ikutane na wewe, ile divine favor, ile neema ya upendeleo. Mungu akupe hata ambavyo haukustahili. Mungu akustahilisha ambavyo hukustahili. Neema ya Mungu ijifunue. Watu wasimame wakupe mkono wa shirika. Watu wasimame waungane na wewe, wakwambie biashara hii tutafanya wote, wakwambie maono haya tutatekeleza wote, wakwambie ugonjwa huu tutasimama na wewe, wakwambie jaribu hili tutasimama na wewe. Hauko peke yako, tuko pamoja. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Yale unayoyaona magumu ukayaone mepesi. Neema ya upendeleo ikawe pamoja nawe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mandisha tayaba lende kato mandishia katayabo sinde mandakata robo mandekata. May the grace of God cover you. May the favor of God be with you. Neema na kibali. I pray for favor. I pray for grace. May the grace of God be upon you. Neema na kibali cha kimungu kikusaidia kutembea kwa spidi ambayo watu watashangaa, wakitazama waone ni neema, wakitazama wasione sababu, waone ni upendeleo wa kimungu. Wakitazama waone haukustahili, ila ukigeuka nyuma uwaonyeshe upendeleo wa kimungu. Ukigeuka nyuma uwaonyeshe wema wa Mungu. Ukigeuka nyuma wamuone Mungu ndani yako, wamuone Mungu mtenda miujiza ndani yako, wamuone Mungu mtenda kazi ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea hautabaki kama ulivyo. Neema na kibali cha Mungu vitaambatana na wewe, vitaambatana na wewe, vitaambatana na wewe, vitaambatana na wewe. Uliyekataliwa ukaone kibali, uliyenyanyaswa ukaone kibali. Hayo machozi yageuke kuwa kibali, hicho kilio kigeuke kuwa kibali, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aliyesahauliwa akaonekane kukumbuka tena. Mungu aonyeshe neema yake kwenye maisha yako. Waliokusahau wakukumbuke. Ofisi zile zilizokusahau zikumbuke jina lako. Wamekusahau, Mungu awakumbushe. Yuko Daudi aliye na kitu cha kimungu, wakupigie simu wakwambie njoo, tulisahau, una kitu cha kimungu ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Mungu ikutunze na kukulinda. Neema ya Mungu ikuonekanie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakuombea nguvu za Mungu zisikuache, ziende na wewe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hautakuwa wa kawaida kwa sababu una kibali cha Mungu ndani yako katika jina la Yesu Kristo, na jina la Mungu litatukuzwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali ulipo unaweza kumshangilia Mungu, unaweza kumpigia Mungu makofi, na Mungu ni mwema sana, astahilie kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikukumbusha tu mambo machache, wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kwa njia hii ya mtandao ya YouTube. Nikukumbusha tu tunaendelea na ibada na tutakuwa tena na session nyingine siku ya kesho. Kwa hiyo ukifika tu muda endelea kufuatilia, weka ratiba zako vizuri. Lakini vile vile usisahau siku ya Ijumaa tuna mkesha tarehe 23 mwezi wa kwanza. Tuna mkesha JKT Mwenge, Suma JKT Mwenge, tuna mkesha ulioandaliwa kwa ajili yetu. Tangazo linapita hapo kwenye video, kwenye skrini yako unaliona. Lakini vile vile kuna namba za sadaka hapo, unaweza ukawasilisha sadaka yako na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Usipange kukosa kwenye mkesha huu. Mwambie jirani yako na mwalike jirani yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kubariki sana. Kubariki kwa sadaka ambayo utaitoa. Mungu akubariki sana, akuzidishe na akuongeze, ukawe mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema uliyoibeba watu wakaione tokea mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Neema yako imenibeba, neema yako imenibeba, neema yako imenibeba, ni neema yako imenibeba, ni neema yako imenibeba, neema yako imenibeba, ni neema yako imenibeba, oh, neema yako imenibeba, mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba, ni neema yako imenibeba, ni neema yako imenibeba, ni neema yako imenibeba, imenibeba, oh, neema yako imenibeba. Unaweza ukamwambia Bwana, oh, neema yako imenibeba, oh, neema yako imenibeba, ni mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba, Neema ya Mungu bure tume,
Hiyo neema ya